Mkwe.
Kwema. Kwenye paja.
Naam.
Sawa sawa mkwe, sawa. Mkwe unatisha, tuendelee. Mkwe wangu karibu kokote uliko, mkwe wangu karibu sana Bango TV. Na niko na mkwe hapa. Mkwe vipi?
Mpo salama mkwe.
Kwema. Naam mkwe, niambie, naona unapiga gita, unaupenda mziki eh?
Ah, kabisa.
Unaweza kutupigia kidogo na ukaimbaimba kidogo?
Kwani unataka kuniaibisha?
Hamna, siwezi kuaibisha.
Sijui kupiga gitaa lakini najua kuimba.
Siwezi kuaibisha.
You know.
Mkwe, hii gharama ya hii tatu yako ya kulia huko ni bei gani? Ulifanya kwa shilingi ngapi? Hiyo hiyo eh. Na hiyo ni
3500. Sura ya mtu ambaye analia lakini kuna ua kando.
sura mtu ambaye analia lakini ipo kama ua. Maana yake ni
Actually, mental health day theme, yeah. That despite what you're going through, there's always something to smile about.
bana, mkwe una tatu ngapi kwenye mwili wako? Kuna nyingine naiona ile pale kifuani pale.
Ah, yeah.
Hiyo inamaanisha nini?
Kuna hii. Ah, hii ni jina yangu tu Tamu. It's a nickname.
Tamu.
Yeah.
Ya Tamara kifupi Tamu, sawa sawa.
Yeah. Yeah.
Una ngapi mwilini?
Kama hiyo ni saba, sita, saba, yeah.
Saba zinafika? Kweli?
Naam.
Ila zingine hazionekani, si ndio?
Ah, lazima zifichwe.
Mkwe tuishie hapo. Kuna moja uliichora ukiwa katika hali ya kushindwa yani unajua kuna tattoo unazichora mkwe kiasi kwamba unashindwa kuangalia. Sio wewe kuangalia, yule anayekuchora anakuwa na wakati mgumu. Yaani nataka nimaanishe kuna sehemu yoyote ya mbali sana umechora tattoo?
Ah, unajua invasion of privacy.
Mbali.
Labda ya mguu. Yeah, kwenye thigh.
Mguu kwa maana ya kwenye nini?
Paja.
Kwenye paja.
Naam.
Sawa sawa mkwe, sawa. Mkwe unatisha, tuendelee. Sasa mkwe, mimi nataka nikuulize maswali. Naona umeshika gita na muziki unaupenda by the way. Mimi nataka nifahamu list yako wewe ya wasanii bora kutoka Afrika Mashariki. Kwa mfano, hawa wasanii ukipewa nafasi ya wewe kuambiwa bwana, hawa ndio wanaenda Afrima, si ndio eh? Wanaenda kutuwakilisha kwenye Afrima, wasanii sita bora Afrika Mashariki. Unawatoa wangapi kutoka Kenya, wangapi kutoka Uganda, wangapi kutoka Tanzania na utawawekaje wekaje wewe? Hebu nitajie list yako bora kabisa.
Nikita Kering, top of the list.
Top of the list Nikita Kering.
Oh, lazima awe.
Ataenda kutuwakilisha Afrima.
Naam. Hatuwezi sahau Diamond Platnumz, of course.
Diamond Platnumz all the way from Tanzania 255.
Yes, he's very huge. Tatu, hatuwezi sahau the group, Sauti Sol.
Sauti Sol, the whole group.
Of course.
Kwa hiyo watatu hao.
Yeah, the whole group. Eh? Naam. Also, we cannot forget Rosa Ree. I think Rosa Ree would represent naam, Africa in a good way.
Rosa Ree, asante sana, asante sana, asante sana.
Talented. Hiyo nimefika namba ngapi? Four?
Number 4.
Number four.
5 and 6.
Number five, I don't know, I don't really know musicians from Tanzania vizuri. From Uganda.
Uganda huwajui.
Yeah, vizuri. But I'd also give
The opportunity goes to who? Mkwe, mkwe, mkwe wape.
Wacha nifikirie nani Afrima. Ah, Nadia Mukami.
Nadia Mukami. That is number 5.
Yes, she's a very, very huge artist. And then the sixth person I'd love it to go to, of course, is the OG himself. Hapa sasa kuna changamoto.
OG number 6.
I'm thinking about Khaligraph Jones. I'm thinking about Nyashinski.
OG number 6, Nyashinski number 7.
Na hata Nyashinski alikuwa number one.
Okay. Plus mpaka wafike 10 sasa.
Aya, sawa. Nimeweka Nyashinski hapo, nimeweka the OG hapo ndani. So obviously, siwezi forget my baby Rayvanny. Oh, lazima, yeah, he's a talented musician.
Vivan Boy.
And then let's see who else. I keep on saying Bridget Blue. You guys should go and see Bridget Blue.
Afrima mamangu atachemka.
Yeah.
Bridget Boy anaweza akatembea kule.
Ah, vibaya tena sana.
Namba 8 au namba 9?
Aya, namba 9 sasa. So namba 9 ndampa nani? Namba 9 nitampa nani?
East Africa, Afrika Mashariki.
Ah, niko so biased on Kenya, Femi One, eh?
Kenya, Uganda, Tanzania, macho yako yanatupa wapi? Femiwana eh?
Naam, Femi One.
Namba 10
Eh, namba 10 acha nifikiri. Namba 10 lazima atoke Tanzania. Afrima.
atoke Tanzania.
Lakini Tanzania nafikiria tu Diamond Platnumz.
Diamond ushampa, umempa Rosa Ree, umempa Rayvanny, kuna Zuchu, kuna Harmonize, kuna Mbosso, kuna Aslay, kuna Afrima. Sema Afrima ngumu ile.
Eh, Afrima, ndio hiyo nafikiria.
Natoboaje pale? Niambie mkwe. Tunaenda nani tena?
Eh, huu wa 10 bana. Wa 10 amekataa kutoka.
Wakumi wakataa kutoka.
Eh. Nimpatie nani? Neza mpatia Mbosso.
Mbosso.
Naam.
Ya, amempa Mbosso. Mkwe hivyo listi ya mkwe hiyo watu wake 10 wa kwenda kushiriki Afrima Wote wanatoka Tanzania, amini wengi wanatoka Kenya na Tanzania.
Kenya.
Uganda hakuna mtu.
Ni kwa sababu sijui wasanii wa Uganda except for Alikiba.
Wewe unadhani kwa nini? Wewe Alikiba?
Eh.
Alikiba anatoka Tanzania?
Alikiba ni Mtanzania, ona vile najiaibisha.
Eh bana. Wewe unadhani ni kwa nini, uwafahamu wasanii wa Uganda? Muziki wao hauko popular tuseme, au tuseme muziki wao upoje mpaka inakuwa hivi?
Not that popular because I think the only big artist naweza mfikiria like top of my head when you mention Uganda is Kenzo.
Eddie Kenzo.
Yeah, Eddie Kenzo.
Okay.
And it's because of a song that I had nikiwa mtoto. Oh, wengine nawajua, yes, but I don't know their names.
Eddie Kenzo na Chameleone, nani umeweza kumsikia akiwa mtoto? Chameleone.
Chameleone. Lakini Eddie Kenzo, unajua Eddie Kenzo kuna ile hit yenye alitoa which was very major for Estichelose.
Lakini Eddie Kenzo kama okay.
I learned that from Eddie Kenzo. But yes.
Esichelosi, okay.
Now for Chameleone, of course, he's a great artist. He's a big artist. He's a talented artist. But unajua umemention Afrima. Unless we're doing a session where we're recognizing legends, then of course Chameleone or Jose Chameleone angekuwa hapo.
Okay. Mkwe mimi nashukuru sana.
Yeah.
Mwisho kabisa kuna chochote cha kuambia watazamaji wa Bango TV?
Ai, watazamaji wa Bango TV nasemaje? Zidi kutazama Bango TV. Zidi kutazama Bango TV, subscribe of course. Na mkwe anazidi kuletea maneno mengi.
Mkwe, asante. Asante. Mkwe na sign out.